Eyo, mambo vipi? Nakwenda kwa jina Brayo Kevoi Mai, kama kawa kama dawa. Leo tumewaletea kiongozi wa Sigalagala hapa hivi.
Hawa ma CS leo wamejipanga bwana. Si ndio? Haya, toa simu kabla nikuletee
Madam, mambo?
Poa sana.
watu.
Kofiti?
Yeah.
Toa simu.
Mimi naitwa Brayo Imai, venye umesikia.
Wacha atoe simu. Ingia kwa M-Pesa.
Yeah.
Unaitwa nani maybe?
Ingia kwa M-Pesa, niko na namba ya mtu hapa namjua.
I'm Wekesa Margaret Njeri.
Wekesa Margaret Njeri. Wewe ni kiongozi.
Tulia, tulia, mimi sipeani namba ya mtu.
Yeah.
Kiongozi wa Sigalagala.
Yes.
Uko na kitu ya kupeana watu wangapi?
Maybe utuambie tu cheo yako ni gani?
I'm a ladies representative of the school.
Watu watano.
Ladies, wewe ndo una represent watoto wa kike yani.
Hao watu
Yeah.
Eh?
watano, wacha sasa nikwambie. Unajua hii shule wasichana wanatesekanga sana, ni vile huwezi
So maybe utuambie tu kutoka uchaguliwe challenges.
Okay, like challenges, saizi challenges tunapitia as you know ni condoms.
jua. Unaona? Kwanza saa hii ni msimu mbaya sana wasichana saa hii.
Many comrades utapata comrade hawana condoms, so wanashinda wamelia wanataka condoms.
Venye kuna mvua hivi. Si ndio wasichana? Mimi najua juu niko na sister na niko na auntie.
Like unajua comrade hakuna vile atabuy condom ya 60 bob na hapo pia anaweza buy.
I know. So mtu wangu CS, watu watano na kuletea wasichana watatu, wavulana wawili.
Hakuna mahitaji kama ile chakula inafaa buy. Sasa hii unapata inakuwa ngumu na tunasumbuliwa nayo sana.
Iko sawa? Mimi sinanga ubaguzi.
Unyama sana. Unasema challenges ambayo nyinyi, wewe kama kiongozi unapitia saa hii hasa kwa watoto wa kike ni zile condoms yani.
Alafu unaona kwa watano. Sasa mimi ni mtu wa sita, mimi yangu ni kando. Nimesema tano. Sawa. Lakini kando.
Condoms, alafu pia kuna ile relationship za shule as you know.
Hapo ni kando. Okay. Wasichana oye.
Kuna boyfriend boy girl relationship.
Alafu unaona wasichana watatu, unapigia mmoja waende wagawane watatu.
Hapo utapata boy amechukua dem, like sahii ni mafreshers, utapata ma oldies wanachezea mafreshers like in the name of wanaenda huko wapewe chakula, wapewe kila kitu.
Alafu wavulana wawili unapigia mmoja waende wagawane. Iko sawa? Ndio usi take time ndogo.
After their food imeisha utapata wamesha wa left na wanaacha freshers wakihangaika, mostly ladies.
Thank you very much. Nimefunga hata lecture, wacha kwanza tuendelee. Thank you.
Hapo ni ukweli kabisa.
Weka music basi.
Swali la pili, pengine tu kifupi utuambie, leo ni siku ya Freshers Day venye
Yeah.
Okay.
umesikia.
Hata Renox ameniambia kitu poa.
Kuna wale wanafunzi wageni ambao wamekuja kujoin shule hii ya Sigalagala.
Naomba tufanye hivi. Kama unajua uko kule nyuma, songa tu mbele ndio itakuwa rahisi kuchagua pia.
Nataka tu uchukue muda huu ukitazama runinga yetu ya Voice of Siga,
Unajua unaweza angalia kule mwisho na niite mtu najua watu waanze
Yeah.
uambie, uwakaribishe yani kispecial yani.
kusema unatembeanga na ule tunakuonanga na yeye stage.
Okay, mimi najua this is the special day for our freshers and it will be their memorable day, being the beginning of their journey in college.
Songeni tu mbele ndio hata wacha nisifocus na wale wa nyuma. Si ni rahisi tu hivyo, si ndio?
Na karibisha, wa feel welcomed, wa enjoy.
Ndugu yangu wa kofia, umekuwa hapa juu umetufail. Huyu.
Yeah, na pengine tumekuwa huko nje,
Haya, kuja.
Yeah.
Wacha ni focus tu na hapa mbele.
tumeinteract na wanafunzi comrades.
Kama wale wataki kukuja si ni sawa?
Yeah.
Unafanya kazi?
Wavulana wawili, wasichana watatu.
Yeah, kufanya kazi nafanya.
Unajua kuna macomrade hapo nje madamu wanalala njaa, by the way, wanalala njaa.
Wewe wa kofia kuja, huyo wa kofia red msichana. Aha. Sasa nakuletea
Na talking to them
God have
tu hapa.
yesterday, I
mercy upon us.
Sikai mbali.
was talking to comrades, walikuwa wanasema ya kwamba hawa viongozi tuliwachagua ndio, lakini si eti tuliwachagua ndo wachukue majukumu yetu.
Ndugu yangu unaenda niue siku moja kwa njia bana, kuja tu. Jamani ni Mwite.
Sisi kama comrades tuliwachagua watufanyie kazi, lakini kuna muda pale unaweza fika
Mwite. Wasichana wamekuja moja.
God have mercy upon
umefinyika we
Wewe kuja hapa mbio mbio.
us.
kama comrade, unampigia hata akushtue na 20, lakini da ashiki simu.
Rukia hapa chap chap. Wasichana wawili ndio nataka.
No, like we all know, like we can tuwezi, yes, Sigalagala ni kubwa and we have people wenye tunatumia kwenda kusaidia wale our comrades.
Hawa nishapeanako kitu hapa. Na sijui alikuwa mgani. Kuja wewe. Utapita hapo kweli na vile umelipuka msichana hapo huwezi pita.
Like in our Sigalagala we have the association.
Zunguka.
In those association we normally do contribution to help the students wenye wako in need of food.
Wewe nyuki zimekuuma bwana, huwezi ingia hapo kwa hiyo chuma. Zunguka mbio mbio tafadhali. Haya, msichana mmoja.
So hapo yes, kuna venye wenye wamefikiwa lakini si wote, but we are tunajaribu tutawafikia wengine wote.
Wale wa nyuma lazima wasonge tu mbele. Masiasa wamebaki karibu 15 pale. Ndio niwalete. Anataka wasichana, msichana tu mmoja ndio amebaki.
We know Sigalagala has a big population.
Hapa nyuma. Hapa nyuma msichana.
Sawa sana, hapo ni ukweli. Na coming to journalists, sisi wanahabari wa Sigalagala, sisi kama Voice of Siga
Au unakuanga na kakitu, hata uko na biashara kujua usiku
Yeah.
tunafanya kazi sana kwa hii shule.
Yeah.
Unaona, tuna market shule by the way.
Wow, wacha tu niangalie pale nyuma ni sawa tu.
Ukienda pale YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, by the way tuna market a school, this school tuna market sana.
Msichana wa Arsenal, kuja tu hata kama mshindange kitu. Ah, iko sawa.
Lakini mbona nyinyi kama viongozi hamrecognize hawa wanahabari?
Chelsea ilishinda kitu. Man U pia ilishinda.
Unaona kila pahali kuna kila mtu ako na kamera na si eti tunalipwa.
Si walishinda huko. Iko sawa, mpanda huko juu. Sasa anza na hao wanaume waende.
Okay, like unaona like saizi like ni kama kila mtu anataka kuwe na ile kitu, anataka kuwe na first hand information.
Watumie kitu, wagawane wawili yani. Na usikuwe na fuliza.
Ni kama mtu anaona akitumiwa hii kitu hatakuwa na information kamili ama something of the sort.
Msichana mwingine ako wapi?
Yeah.
So unajua hujajibu swali langu by the way.
Hajafika? Wekea wale DJ twende kazi kidogo.
Nimeuliza we as journalists
Yeah.
Unipangie providence hapa, nipangieni providence.
tunafanya kazi by the way kwa hii shule, tunafanya sana. Unapata pale kwa association tunaenda tunaongea na viongozi, tunaongea na chairman, tunarichi wanafunzi, tunauliza wanapitia shida gani, tunaongea nao na tunakuja kwa ofisi zenu pale council tunawaeleza.
Yeah.
By the way, nimekuwa na rais, nimekuwa na yeye tumeongea, nimekuwa na CS Culture tumeongea. Lakini sisi kama wanahabari by the way hamtu recognize, hamtu recognize. Unapata mtu kama engineer. Mtu kama engineer anapewa kipaumbele kuliko mwanahabari. Na unajua hata katika serikali yetu ya Kenya hivi sasa, sisi kama wanahabari, sisi ni number 4 from the executive, the legislature, judiciary, alafu media. Sisi pale kama serikali na tu recognize kama number 4, lakini shule ya Siga totally am recognized by the way.
Si ati hatuwa recognize, bado we are still in program, bado kuna position tunawapatia, so we are still working on that, ndo tuone mali tunaweza wa place, at least pia mfeel comfortable, mfeel at home, mnafanya kazi mzuri as the way of appreciation also.
Unyama sana madhi. Tunashukuru sana tumekuwa na wewe. Hii ni Voice of Siga. Ukienda pale home unaingia YouTube, una like, una subscribe, una follow. Alafu inakuwa unyama sana. Asante sana, asante kwa muda wako.